Tunaendeleza mjadala huo huo kuhusiana na swala la haki za binadamu kwa eneo la Loliondo na Ngorongoro. Kama mnavyofahamu, eneo la Ngorongoro kumekuwa na watu ambao kwa hiari yao wameamua kuhama kutoka Ngorongoro kwenda Msomera, na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imefanya vema juu ya watu hao, imewajengea nyumba, imewapa maeneo yasiyopungua ekari 3 kila mmoja, imewasafirisha wao mizigo yao na mifugo yao, lakini pia imewalipa fidia. Kwa hiyo manufaa yale yameonekana. Sasa kuna watu ambao bado wanajaribu kusema kuna haki za binadamu hazijazingatiwa kwenye zoezi zima la Ngorongoro. Sisi kama serikali na taasisi zote ambazo zinashughulika na haki za binadamu kwa upande wa serikali, tuna kikao tumejifungia hapa sasa kujadili utekelezaji wa zoezi lile, wapi tumefanya vizuri na wapi hatujafanya vizuri kwa kuzingatia misingi ya haki za binadamu. Lengo ni kuboresha zaidi na kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata haki yake ya msingi kwa mjibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunajadili swala la Loliondo, nalo limekuwa na mjadala mengi, mmeliona mpaka kwenye taasisi za kimataifa. Vyombo vingi vya habari vya kimataifa vimeripoti swala hilo, na sisi kama serikali tunakutana hapa kufanya tafakari juu ya jambo hilo, kuona ni kwa jinsi gani tumeweza kulitekeleza kwa uzuri kabisa, wapi tuboreshe. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania ambaye ataonewa au hakuna Mtanzania ambaye haki yake ya msingi na haki zake za binadamu zitakiukwa. Serikali hii imejipanga kutekeleza haki za binadamu za kila Mtanzania, ikiwemo wale ambao wanatoka kwenye tarafa ya Loliondo, tarafa ya Ngorongoro na Watanzania wengine ambao wapo. Lengo ni kwamba hatutaki kumwacha yoyote nyuma. Katika muktadha huu tutakwenda na kila mtu kuboresha kila jambo, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni mfano wa kuigwa duniani. Lazima tuendeleze sifa hiyo.
Swala la haki za binadamu ambao serikali pamoja na wadau wake ndiye mlinzi mkuu wa haki za binadamu katika nchi yetu kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kadhaa, lakini pia sheria zote ambazo zinasimamia utekelezaji wa katiba yetu kama skeleton kwa ajili ya kulinda haki za binadamu katika sekta zetu.